kwa sababu inazungumza moja kwa moja maslahi ya taifa. Dada Maria, nchi yetu ilipofikia kwa sasa, wanasiasa wameprove failure totally.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Wanasiasa sasa hivi ukijaribu kuwaangalia hata wa opposition, wao wanachokiangalia sasa hivi ni uchaguzi wa 2024, 2025. Hawaangalii tena habari za maslahi ya taifa. Angalia, kuna skendo nzito ya kupotea kwa dhamana ya IPTL. Wanaizungumzia wanasiasa opposition?
Hawaiongelei.
Hawaiongelei. Ni taifa gani hili? Ni taifa gani hili? Yaani wao wanazungumza habari tu za uchaguzi, habari za uchaguzi. Kabla hawa opposition hawa, tena hawa opposition ndio wabaya zaidi tusipoangalia, ndio wabaya zaidi watakaoliharibu hili taifa. Kabla hawajaruhusiwa kwenye mikutano ya hadhara, walikuwa wanazungumza sana habari ya katiba mpya, habari ya katiba mpya, habari ya katiba mpya. Sasa hivi wameruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara. Kwenye mikutano ya hadhara unasikia habari ya katiba mpya? Mambo ya ndio, lakini hawa wanaozunguka kwenye mikutano humu, hawa wanaozunguka kwenye nani huko mikoani, kwenye ziara hizo, mnawasikia wanazungumza habari ya nani?
Lissu kaongea lakini.
Juzi mnamsikia Zitto alipokuwa Tabora amezungumzaje kuhusu kwamba anamwachia nani? Anamwachia mama. Si mmelisikia hilo? Sasa hawa
Lakini inasemekana sio kweli.
inasemekana sio kweli.
Nimeona wameandika kwa Jambo TV.
Nimeona Jambo TV wamekanusha. Anyway, lakini twendeni tu kwenye uhalisia. Dada Maria, sisi ni watu wazima. Hawa opposition sasa hivi wanazungumzia maslahi ya taifa yapi? Katiba mpya wamesha divert kabisa. Sasa hivi wanachoangalia wao ni uchaguzi 24, 25, ndicho wanachoangalia. Sasa tunapozungumzia maslahi ya taifa kwa sasa hivi nchi yetu ilipofikia, sisi wananchi tunatakiwa twende mbele, tuachane na habari za wanasiasa. Wanasiasa wao wanachokiangalia tu ni positions. Nani akae wapi, nani akae wapi, nani awe rais, nani awe waziri mkuu, ndicho wanachokiangalia. Lakini habari ya maslahi ya taifa hakuna hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Sasa tunakuwa na viongozi wa namna hii kwa sababu ukizungumza habari ya kutetea maslahi ya taifa wanasema nyinyi wananchi ndio mnatakiwa mwe front line. Sisi tunachokifanya tu ni kujaribu tu kuonyesha njia. Ni kweli wao wanasiasa hawa viongozi wetu wa siasa ni kweli wanatakiwa kuonyesha njia, lakini kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa sisi wananchi wa kawaida ni kuachana na hawa wanasiasa ambao wao wanaangalia tu position, hawaangalii maslahi ya taifa. Nchi yetu ina mambo mengi sana ya hovyo tangu mwaka 2020, tukianzia kwa kipindi cha marehemu Magufuli. Ni mambo mengi sana yameharibu hii nchi. Na sasa hivi tunaanza kuona mambo haya yanaanza tena. Lakini kinachosikitisha ni kwamba wanasiasa hawa ambao tulikuwa tunawaamini, especially opposition Chadema, sasa hivi wakisimama kwenye majukwaa unaona hata nyuso zao zinawashuta. They are not real opposition. Wao wanachokiangalia tu ni kwamba watawini vipi 2024, watawini vipi 2025. Na nikwambie tu dada Maria, Hawa oppositions wanajidanganya, wameshaingia kwenye mtego, wanajidanganya na watapigwa kweli kweli 2024 na 25.
Ndio,
Hakuna watakachoambulia. Zaidi zaidi tu watavurugwa na watasambaratishwa. Tuko hapa sasa. Maana yake ni kwamba mwaka 2025 hatutakuwa na opposition, hatutakuwa na strong opposition. Na tukikosa strong opposition kwenye taifa lolote lile, tumekwisha wananchi. Ambacho tunatakiwa tukifanye wananchi, tuendelee kupiga kelele. Madubuasha haya yanayotokea tuyapigie kelele. Ujinga ujinga unaokuwa unaendelea dhidi ya taifa letu, dhidi ya hawa viongozi wanaotuongoza, tupige kelele. Na especially kwa hawa viongozi wetu wa kisiasa tuliowapa madaraka ya kusimamia rasilimali zetu, 2025 tuwaondoe. Otherwise tutakuwa tunafanya mambo yale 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 miaka nenda rudi. Na bahati mbaya sana dada Maria, halo,
ndio, ndio, ndio.
na bahati mbaya sana Watanzania ni wasahaulifu mno, ni wasahaulifu mno. Haya mambo yanayoendelea sasa hivi, ikifika kipindi cha uchaguzi, ni kama vile watu walikuwa sijui kwenye dunia gani, ni kama vile watu sijui walikuwa sijui wapi, hawakumbuki hata moja. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema kwamba Watanzania ni kama vile wana ubongo wa kuku. Kuku huwa ni msahaulifu sana. Unaweza ukamrushia punje za mahindi ukamdaka, baadaye ukamwachia ukamrushia tena akarudi tena. Kwa hiyo dada Maria, hii nchi inahitaji mabadiliko makubwa sana. Na mabadiliko haya tukiwaachia wanasiasa, hakuna mabadiliko yoyote. Tutacheza matime, tutazeeka, vitakuja vizazi vingine, vitazeeka, vitakuja vizazi vingine, mambo ni yale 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 yale. Wanasiasa wetu, viongozi wetu ambao tunategemea hawa ndio watufanyie watuongoze kwenye mabadiliko. Dada Maria, tukatae tukubali, ukweli ni kwamba lazima kwenye mabadiliko yoyote yale lazima kuwe kuna viongozi. Hizi habari za kurusharusha miguu kwamba sisi bana ni nyinyi wananchi ndio mnatakiwa muingie front line na nini, lazima viongozi muwepo. Nchi zozote zile zilizofanya mageuzi, zilizofanya mapinduzi makubwa kwenye uongozi, kulikuwa na viongozi. Huwezi kusema kwamba from nowhere tu watu wameibuka Kariakoo huko na kuingia tu barabarani. Lazima kuna kiongozi, na viongozi wenyewe ndio hawa viongozi wa vyama vya siasa ndio tunawategemea. Kama kweli kuna mabadiliko ya kweli, hawa ndio watuongoze kwenye hayo mabadiliko. Lakini bahati mbaya sana ndio hivi watu wetu hawa ambao tunawategemea, especially Chadema ambao tulikuwa tunaitegemea kwamba ndio strong opposition part, tunawaona sasa hivi kwa kweli kwenye majukwaa wakisimama hivi, nyuso zao ukiziona hivi, they are looking only for general election 2025, 2024, 2025. Hakuna ile dhamira ya kusema sasa we want to make this country changes. Hakuna. Wao ni uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Na hii yote movement wanaozunguka kwenye mikoa huko na nini na nini na nini ni kutengeneza tu mazingira tu ya uchaguzi, that's over. Na mbaya zaidi, dada Maria, ukitaka kuliangalia hili, ukitaka kuangalia nazungumza hili nahusisha na opposition. Ukitaka kuangalia kwamba hawa opposition they are not serious at all. Ukitaka kuangalia they are not serious at all.
Unawaona kabisa hawana nia ya kushika dola. That means hawana nia ya kushika nchi. Wao ni majimbo. Majimbo, twende kwenye tukashike chama kikuu cha upinzani kule bungeni, tuunde kambi rasmi ya upinzani bungeni. Ndicho wanachokiangalia. Mama aendelee, mama aendelee tu. You see? Dada Maria, kinachofanyika sasa hivi, hii mambo hii ya kushukuru shukuru, hii ya kushukuru shukuru, hii mnatembea mnamshukuru mama, sijui kwenda kakarudi na nini. Kuna kitu kinaitwa what? Political marketing. Political market. Wanamfanyia market huyo mtu bila wao kuzijua, nani, bila wao kujijua. Yaani mnamnadi mwenzenu, afu nyie biashara yenu inadoda. Kitakachokuja kuwakuta 2025, wasianze tena kulia kwamba oh, tumeibiwa uchaguzi, tumeibiwa uchaguzi. Ni haya mnaoyafanya sasa hivi. Ni haya mnaoyafanya sasa hivi. Kuna sababu gani za kumnadi huyo namba moja ili hali dhamana imeibiwa? Tena sio dhamana ya kitoto, sio dhamana ya kitoto, dhamana ya IPTL skendo imeibiwa. Namba moja amesema nini? Au vice president amesema nini? Jamani, mbona tunafanya kama watoto hii nchi? Mbona tunafanyana kama watoto? They are totally quiet. Ndugu zetu hao ambao tunategemea kwamba ndio labda wanaweza nani na quiet. They are looking only for majimbo na kutengeneza kambi rasmi ya upinzani bungeni. Tunafika wapi? Wananchi tusiposimama kidete tumekwisha. Sasa hivi ndio maana kuna halo, nasikika?
Unasikika vizuri tu Ninja, endelea.
Ndio maana kuna kanani kamoja kwa kanasema hivi, siasa ni siasa ni mfumo au ni mchongo? Ulikasikia kwa dada Maria yako?
Ah.
Siasa ni mfumo, kanauliza kakatuni, nafikiri kwa kakatuni. Siasa ni mfumo au ni mchongo? Kwa Tanzania nowadays tunavyoangalia, siasa ni mchongo. Siasa ni mchongo. People are not serious, dada Maria. Kenya, hebu tuangalie jirani zetu Kenya. Raila Odinga anaweza akasimama akasema Ruto, tunakushukuru Ruto. Kweli? Kenya hapa jirani tu hapa, jirani hapa. Jamani, tunafanya siasa gani hizi? Tunakushukuru Ruto kwa kuachia mikutano ya hadhara. Anaweza akasimama hivyo nani? Raila. Mnafanya political marketing bila kujijua. Alafu mnasema nyinyi ni real opposition. Nyinyi ni real opposition nyinyi. Kwa nini tuseme mmelamba asali? Mmetelekeza maslahi yetu huko, mmeenda kulamba asali. Kwa nini tusiseme hivyo? Tukisema hivyo mna nani? Mtakataa. Hamuonyeshi userious kwenye siasa. Siasa za Tanzania zimekuwa nyepesi mno. Nyepesi sana. Na ndio maana tunachezewa. Na kuchezewa huku ni kwa sababu na lawama hizi lazima ziende kwa Chadema. Na nyinyi Chadema mmesha compromise kama walivyo compromise nani ACT. Yaani wewe Chadema huwezi kumcheka ACT. Mko sawa kabisa. Mko sawa. Mmeacha maslahi ya taifa. Mnaangalia tu positions. Mchukue nani ngapi huko, mitaa mingapi 2024, mchukue majimbo mangapi huko 2025, muunde kambi rasmi ya upinzani bungeni. Ndicho mlichokiangalia sasa hivi. Maslahi ya wananchi mmeweka pembeni. Aya, ndege hilo ilikuwa inasemekana hilo dege la nani hilo lilikuwa wapi huko Ngorongoro huko. Ile lime trend sana kwenye mitandao.
Tulitegemea kama tuna kweli tuna siasa ya maslahi, siasa ya maslahi. Tulitegemea hivi vyama vya siasa hivi vinavyojifanya viko strong vingepiga sana kelele, lakini umesikia vinazungumza hizo scandals? Dada Maria, mmesikia zinazungumza hizo scandals?
Hapana, lakini sisi tunajadili.
Ndiyo, yani hii mada lazima tuhusishe na vyama vya siasa. Tunajadili maslahi ya nchi. Maslahi ya nchi lazima uhusishe na vyama vya siasa ambavyo ndio vinatoa uongozi wa nchi. Madege yametua kule. Skendo imeanza kutembea skendo. Mmesikia ma opposition yamezungumza lolote? Yako kimya. They are looking only for positions. Yako kimya. Shida sana hii nchi, dada Maria. Siasa, tatizo ya hii nchi, watu wanafanya siasa kwa ajili ya matumbo. Bas. Hawafanyi siasa kwa ajili ya maslahi ya taifa. Skendo inatokea huko, mandege anatua huko, inasemekana sijui anafanya nini, anatorosha rasilimali za taifa. Lakini watu hawazungumzi hayo. Kama kweli vyama vya siasa viko serious hivi vya opposition, ndio ilikuwa nani yao hizo, ngazi zao za kisiasa hizo, kwamba hapana, kuna moja mbili tatu kinachoendelea, lakini they are totally quiet.
Sawa sawa.
Totally quiet. IPTL nani, zamana inaibiwa, yako kimya. Yako kimya. Fine, Lema anazungumza habari ya umaskini unaongezeka, mabodaboda ni umaskini. Ni kweli. Ni kweli. Lakini hila IPTL jamani. Very big scandal. Very big scandal.
Sawa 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 Ninja.
Hawako serious na siasa. Kwa dada Maria, tunategemea sana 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 vyama vya siasa hivi, especially opposition, ndio vituondoe kwenye haya matatizo. Vituondoe kwenye haya matatizo. Ndugu yangu Mbowe naye siku hizi ukimuona hivi mpaka una hivi ni Riri Mbowe. Ni Riri Mbowe tunayemjua miaka 2010, 2005. Kweli. Hebu tufike sehemu sasa wananchi tuanze kuchukua hatua kwamba this no, sheria imevunjwa hapa. Hapa kuna jinai. Hapa lazima mtu awajibike. Hapa mambo hayaendi sawa. Hapa watu tunaumia. Tusitegemee wananchi, tusitegemee kabisa kabisa vyama vya siasa.
Ndio.
Hivi vyama vya siasa ambavyo tulikuwa tunaviamini vimesha compromise sasa hivi, hamna kitu. Mambo yanaenda mlama, wao wanaangalia tu majimbo. Msigwa wewe utashika Iringa huko, wewe nenda sijui nenda Bunda huko, hapa tayari yupo mwenyekiti wa vijana hapa Nyamagana, wewe Wenje nenda kule nani Rorya, wewe jimbo lako. Unajua sasa hivi wameshagawana majimbo hao jamaa. Hawa jamaa wameshagawana majimbo sasa, kama nani ukiwaona tu nyuso zao wameshagawana majimbo. Sasa kuna nani hapo? Kuna watu wa kusema wenye dhamira ya dhati kweli kuleta mageuzi kwenye nchi, au sio wanakimbilia tu fursa? Wakati mwingine, na ndio maana dada Maria, tutapata kazi sana kama kweli unataka kuiondoa CCM madarakani. Hawa watu wetu wa opposition wawe serious na siasa. Bila hivyo ni ngumu. Ndio maana wana CCM wakati mwingine wanatembeza propaganda na zinapokelewa kwamba kwani unafikiri kuna opposition? Bado hawajawa tayari hawa kuchukua nchi. Na ukiangalia kwa utaratibu huu wanaoenda nao unasema ni kweli. They are not serious. They are not serious. Kwa hiyo dada Maria, inabidi tufike sehemu wananchi kama wananchi tuseme haya mambo hapana.
Sawa sawa Ninja. Ndio.
Jambo lolote linalotokea, jambo baya, tulipigie kelele. Jambo linapotokea, jambo ambalo limeenda kinyume na utaratibu, tulipigie kelele. Tusisubiri kusema kwamba eti sijui nani, sijui ataitisha press nani conference, sijui ili sijui. Hakuna. Hakuna sasa hivi ambao tunaweza tukasema kwamba huyu kweli yuko serious. Hamna kitu. Kwa hiyo dada Maria, mimi niseme tu nimalizie kwa kusema maslahi ya taifa kwa sasa hivi yatalindwa na wananchi wanaojitambua. Tofauti na hapo tutakuwa tunajidanganya. Lazima wananchi tuamke, tuseme sasa basi, lazima tuchukue hatua. Na hatua tutakayoenda kuichukua ni kumpigia namba moja kelele. Kama ni waziri wa kilimo amemess up, tumpigie namba moja kelele, amuondoe waziri wa kilimo. Kama sijui ni nani amemess up, tumpigie kelele, amuondoe huyo mtu. Halo?
Unasikika, unasikika.
Ya, kwa hiyo wananchi, sisi kama wananchi tuwe serious, tusitegemee tena oppositions. Oppositions wamesha compromise na CCM, si cha ACT wala si cha Chadema, wote ni the same, wote ni the same. Chadema hamcheki ACT sasa hivi, ni wale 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 wale, na wao
Sawa.
wanafikiria kwamba eti ndio siasa za kistaarabu hizi. Kwa wananchi unaruzi trust, kwa wananchi unaruzi trust. Yani ukisharuzi tu trust kwa wananchi umekwisha kisiasa. Si unamuona Lipumba, watu wanakudharau, watu wanakudharau. Lipumba sasa amehutubia uwanja mweupe, na ndicho kinachokwenda kutokea kwa Chadema. Kwa hii habari ya kujifanya kwamba wao wana siasa ambayo ni siasa sasa ambayo inaleta upatanishi, kalikwenda kakarudi. CCM wana akili sana, wameshawawini tayari, wameshawawini. Na hii pigo mtakuja kulipata pigo mwaka 2025. Sasa sijui ndo mtarudi mbio kwa wananchi, tumeibiwa kula, sijui tumefanyiwa nini. CCM wana akili nyingi sana, mnapokurupuka tu mnamuinvite president kwenye kinani yenu, mnafikiria kwamba yani pale kasha wawini tayari kisiasa, kasha wawini. Unatoka local, nani jela, unakimbilia nani Ikulu, amesha kuwini tayari. Kwa nini watu waseme umeramba asali? Utakataje? Watu wameshapoteza imani na Mbowe sasa hivi. Sio Mbowe mwaka 2010, sio Mbowe mwaka 2005 wala 2015. Wameshapoteza imani. Kwa mtu anaenda tu pale anamwangalia tu anasema haya, hamna kitu, hamna chochote. Shalamba mpunga na nini. Watu wakitupa dongo kwamba wewe umepewa hongo, utalichomwaje hilo dongo? Utalichomwaje hilo dongo? Sio rahisi. Kwa dada Maria, wananchi pige kelele pale inapotokea kuna mess up kiongozi yoyote amefanya, tupige kelele, tupige kelele, tupige, tusitegemee hawa wanasiasa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Dada Maria, wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua jinsi sasa hivi wanasiasa wetu hawa jinsi walivyo.
Sawa.
They are looking only for majimbo. Huo ndio ukweli.
Sawa Meja. Sawa.
Naomba nimalizie hapo.